Kwamba habari za leo, mimi mwenye nyumba wako naona kimya, siku zinazidi kwenda, unaona, yaani watu hata waogopi.
Mkurugenzi wa masuala ya kisekta TCRA Mhandisi Mwesigwa Felician ametolea ufafanuzi juu ya ulaghai na utapeli wa kimtandao ambao umeshamili kwa kasi hivi karibuni. Mkurugenzi huyo ametolea ufafanuzi huo leo Januari 21, 2025 wakati akijibu maswali ya baadhi ya waandishi wa habari hapa nchini waliohoji juu ya changamoto hiyo katika semina iliyotolewa na TCRA kwa wahariri, waandishi na watangazaji wa vyombo vya habari iliyolenga kutoa taarifa ya mwenendo wa sekta ya mawasiliano kwa robo mwaka wa pili Oktoba Disemba 2024 katika ukumbi wa TMDA Buzuruga jijini Mwanza.
Katika eneo hilo la ulaghai, mmesema kwamba matukio haya yamepungua kwa kiasi kikubwa, lakini utakuta mpaka sasa hivi tunapata messages, wengine mpaka tunaamua sasa kuziblock zile namba ambazo zinazokuja kwa jumbe hizo ambazo za kilaghai. Mmesema yanapungua, lakini mbona hatuoni labda kama TCRA, labda mmeita presi au mmeita yenyewe mkutano wenyewe kwa wenyewe, tukiona wale watu ambao wanaofanya matukio ya ulaghai wanachukuliwa hatua, kwa sababu kila siku hizi message zinakuja, lakini hatuoni kitu chochote. Lakini leo ripoti inasema kwamba kuwa yamepungua. Lakini la pili, kuhusiana na masuala ya line za simu, sijui sasa kama ndo ni nyie ama hii mitandao yenyewe kama hiyo Airtel na mambo mengine, utakuta labda hujatumia line kwa miezi mitatu kadhaa, labda siku unaweza ukasema kwamba kwa hebu labda ulisave namba ya mtu fulani, kwa hiyo unamtafuta utakuta ile line anatumia mtu mwingine. Sasa sijajua ni nyinyi ama ni wale wa mitandao wenyewe kama Airtel ndio wanafanya hivyo.
Ulaghai, yes, samahani. Nimeona imetajwa Rukwa, Mbeya, Morogoro na Dar es Salaam, tunasema a bit sio kwa kiwango kikubwa. Lakini wakati wa utoaji wako wa ripoti ni kwamba Dar es Salaam inaonekana ndiye mkoa ambao hata watumiaji wa line ni wengi kuliko hii mikoa kama ya Rukwa, Mbeya, Morogoro na maeneo mengine. Sasa nataka kujua mmeshafanya utafiti mkagundua kwamba ni nini ambacho kinapelekea mikoa hii ya Rukwa, Mbeya na Morogoro kuonekana kuwa na kiwango kikubwa cha dalili za ulaghai kuliko hii mikoa ambayo tunasema ni mikoa mikubwa. Unaweza kuangalia mkoa kama Mwanza, let's say Arusha na hiyo Dar es Salaam au kwa ujumla wake majiji yale. Changamoto hasa ni ipi?
Na hao matapeli walivyokuwa na akili, sijui seme ni akili, hata waogopi. Kwa mfano kuna message imeingia, link imeingia, mimi niko kwenye kikao cha TCRA, yaani hata waogopi kabisa.
Sasa hivi tu, sasa hivi.
Kwa hiyo unaona watu wa namna kama hiyo. Jana kwa mfano kuna message moja inatambaa sana kutoka UNICEF. Kiukweli watu wamepigwa sana kwenye hiyo. Kwa hiyo binafsi nilikuwa naomba muweze kutupa ufafanuzi walau zile linki tukiwa tunazipata tuwe tunafanya kitu gani.
Wasomee wasomee na hii imeingia sasa hivi hapa.
Huyu mjumbe anionyesha naye ya kwake imeingia sasa hivi kwamba habari za leo, mimi mwenye nyumba wako naona kimya, siku zinazidi kwenda, unaona, yaani watu hata waogopi.
Mbona kimya?
So sio kesi, sio idadi ya kesi, ni attempts. Yaani kwa mfano, kumbuka kwamba sisi tuko kwenye mtandao. Kwa hiyo message kwa mfano ulioisoma basi inakuwa reported kwenye 15040, inakuwa counted kama hii ilikuwa na intention ya kutoa kujiingiza kwenye ulaghai. Na niseme tu kwamba attempts hizi tunazoziona 12,000 ni baada ya yani kuna thresholds ambazo unapokuwa unatuma SMS, kuna watoa huduma wameweka system ambazo zinaweza kusema kwamba no, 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 this is hii inaenda kwenye kwa ni ulaghai, alafu then inatolewa. Kwa mfano unaweza ukatuma message labda 100, 1,000, 4,000, sawa, sisi tunaziflag, alafu then inazitoa. Sasa kwenye wale wa 100 wa kwanza unaweza ukawa sehemu ambayo umepokea. Kwa hiyo la sivyo kama usingekuwepo na hizo measures, maybe the number ile ingekuwa ni kubwa zaidi. Lakini zile namba once zishakuwa detected zinakuwa blocked. Na of course kuna procedure a bit. Kwa mfano nina system yenyewe inafanya kazi, najua kwamba okay fine, hii imejihusisha hapa na hapa na hapa, block.
Kwa hiyo uweze ukapata instance moja ukablock, kwa sababu mimi hapa naweza nikachukua namba nikaituma kwenye 150, sawa, nikasema kwamba nani huyo mtoa huduma akiona akiblock, wakati kumbe inawezekana ni bits, ni reasons zangu ambazo nimeziamua kuzifanya. Kwa hiyo kuna check kidogo ambayo ni just matter of minutes, alafu baada ya hapo inakuwa block. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuiondoa kwenye mtandao, na tulienda zaidi tukaanza mpaka kitambulisho kilichoisajili na ile NIDA yake, vyote vinakuwa not possible ku access mtandao.
Naye meneja wa TCRA kanda ya Ziwa Mhandisi Imelda Sarumu amewaasa waandishi wa habari kujikita pia katika kuandika habari zinazohusu TCRA ili kupata waandishi wabobezi katika sekta hiyo na hatimaye kufikisha elimu ya TCRA kwa haraka kwa umma wa Watanzania.
Tunatamani pia tupate waandishi wengi wenye uelewa na ueledi wa kuandika ama kutoa taarifa zinazohusu sekta yetu ya mawasiliano. Dunia tulionayo inatawaliwa na teknolojia. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tunaweza tukapiga hatua kwenye hili eneo kama hatuna waandishi, kama hatuna wanahabari ambao wanaouelewa wa kutosha kuhusiana na nini kinaendelea kwenye sekta yetu ya mawasiliano. Na ndio sababu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ikaona haja ya kuwafikia. Semina kama hizi zinafanyika mara nyingi Dar es Salaam na waandishi walioko Dar es Salaam wanapata fursa ya kushiriki mara kwa mara, lakini hatujawekeza sana kwa waandishi wetu waliopo kwenye maeneo ya mikoani. Kwa hiyo ni mpango au mkakati wa TCRA kuwezesha hizi semina kuwa zinafanyika kwenye mikoa, angalau kwenye ofisi zetu za kanda, ili kusudi waandishi waliopo kwenye maeneo husika kwanza wajengewe uwezo, lakini pia wapate uelewa wa kile ambacho Mamlaka ya Mawasiliano inafanya kuendeleza sekta yetu ya mawasiliano.
Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.